Ni maendeleo mazuri, lakini kazi bado ipo kubwa. Kama mnavyoona nyuma, yamebaki maeneo ya visiwa visiwa, yote yatafunikwa hapa, ila bwawa hili kuanzia hapa tulipo linaenda kilomita 100 huko nyuma. Kwa hiyo ni ziwa kwa kweli, na lina visiwa takriban 6, na kwa mujibu wa takwimu katika kipindi cha wiki mbili zilizopita cha kiwango cha uingiaji maji, tunaona kwamba hasa katika siku mbili zilizopita maji yameingia mengi kuliko yale maji yaliyoleta mafuriko mwaka 2019 Disemba na 2020 mwezi wa kwanza. Kwa mvua zimenyesha nyingi sana. Lakini neema iliyopo ni kwamba kutokana na tuta hili na kazi ya kuanza kujaza maji kwenye bwawa, zile athari za mafuriko hatukuziona upande wa chini. Kwa maana hiyo ni kwamba bwawa hili sasa, tuta hili limeanza kuzaa yale matunda ambayo tumekuwa tunayatarajia, na yenyewe ni kudhibiti mafuriko. Kwa hiyo kazi nzuri imefanyika kwa kweli. Nawapongeza wenzetu TANESCO, wahandisi waliopo hapo site, mafundi, vibarua wote wamewezesha mradi huu uendelee kwa kasi kubwa sana kiasi kwamba leo tuko asilimia 86. Kwa kweli tuko mwishoni na ukingoni kabisa. Wakati Mheshimiwa Rais anachukua madaraka ya nchi hii alikuwa asilimia 37. Kwa hiyo mradi huu ameenda nao na ametoa pesa na ametusimamia na ametuhimiza, na sisi tumesimamia wa chini yetu na wao wamesimamia wa chini yao kiasi kwamba tupo hapa tulipo leo. Kwa hiyo taswira nzuri kabisa mnaiona ya bwawa sasa na ziwa linaanza kuonyesha uwepo wake.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.